Habari gani mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, leo ni siku nyingine ambayo nakusogezea moja kati ya taarifa za kuhuzunisha kidogo kutoka katika nchi ya Marekani. Taarifa ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump asadikika apotea kwa siku 3 pasina kuonekana. Na ni moja kati ya taarifa ambazo zimezua mzozo mkubwa katika mitandao ya kijamii baada tu ya makamu wa rais James David Vance kutoa kauli tata katika mahojiano ya gazeti la US Today. Katika mahojiano hayo, Vance alisema kwamba yuko tayari kuchukua urais iwapo kama kutatokea tukio baya la kusikitisha. Japokuwa waliongeza Trump kwa sasa anaendelea vizuri kiafya. Kauli hiyo ilizidi kuleta utata kwamba kuna jambo baya ambalo linakaribia kutokea. Kauli hiyo inachukuliwa na baadhi ya watu kama dokezo la hali ya kiafya Rais wa Marekani Donald Trump. Mbali na kauli hiyo kutokuwepo kwenye shughuli za umma kwa siku kadhaa, mbali na hilo, moja kati ya picha zilizosambaa zinamwonyesha Donald Trump akiwa na majeraha kwenye mkono, jambo lililochangia watu kuamini huenda hali yake si nzuri. Kwa mujibu wa taarifa za daktari wa Ikulu, majeraha hayo yanasababishwa na matatizo ya kawaida ya mzunguko wa damu kwa wazee pamoja na matumizi ya dawa za kupunguza kuganda kwa damu. Hakukuwa na ushahidi wowote wa matatizo makubwa ya kiafya. Mitandao ya kijamii kama X, MyTweet, Truth Social na Facebook ilifurika na hashtag kama Trump's dead and where is Trump, ambazo watumiaji walidai kwamba Trump hajulikani alipo. Wengine walidai kwamba amelazwa hospitali kwa dharura, huku baadhi wakisambaza video za zamani wakitafsiri kama ishara za kuaga dunia. Na niseme kwamba hapo ndo ulikuwa mwisho wa taarifa yetu ambayo tumekusogezea mpenzi mtazamaji wa EPA TV. Tumeona usipitwe na hili, wacha tukusogezee ili mradi na upate kujua. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera si mwingine ni G.